Semina tumeipokea vizuri na ameanza kusimulia mkuu wa mkoa kwa maelekezo, lakini pia kitengo cha takwimu kimetuelekeza vizuri jinsi ya kutumia sensa na makazi. Yaani kwa mfano wale ambao waliandikishwa kwenye sensa tumejua idadi, tujue jinsi ya kuwatumia. Maana yake kama kwa mfano mtaa wangu na watu 9,600. Sasa matumizi ya hawa watu ambao wamepatikana kwamba 9,900, idadi yao ndio inasababisha mimi nijue jinsi ya kuwahudumia kulingana na idadi iliyopatikana kila mahali. Na natoa rai au nawasa wenyeviti wenzangu wajaribu kufuatilia takwimu hizi. Kila mwenyekiti afuatilie hizi takwimu, ajue kwenye mtaa wake kuna wananchi wangapi na hawahudumieje. Ndio maana kubwa ya hii sensa ambayo tunafundishwa kwamba mwanzoni tulisimamia sensa, watu wakajiandikisha. Baada ya kujiandikisha sasa wameshapatikana, ile idadi tulikuwa na kadiria sasa hivi ni idadi kamili. Kwa hiyo sasa matumizi ya wale walengwa ambao wameandikishwa tunawahudumiaje? Ndio maana ya hii sensa, tunakwenda kuwahudumia watu ambao tunajua idadi kamili, sio ya makisio. Na baada ya kujua idadi ndio kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba ukijua watoto wako utajua chungu chako uinjike vipi. Sasa hivi tunakwenda kuchapa kazi. Baada ya kugundua kwamba tuna watu idadi kadhaa, tunakwenda kufanya kazi kwa bidii ili kila mwananchi aweze kufikiwa pale alipo. Sema maendeleo maana yake ni barabara. Ujue huu mtaa, hiyo barabara ina watu wangapi, uweze kuwafikia wananchi. Maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kila aina, maana kuna shule, kuna barabara, kuna zahanati, kuna vitu vingi vya kimaendeleo. Kwa hiyo maana ya hii semina ni kwamba tuwafikie kwa maendeleo. Kwa mfano kama shule, unapojenga shule ujue kabisa unajenga madarasa mangapi. Unaiomba serikali ikujengee madarasa mangapi, kwa sababu umeshajua idadi ya wananchi wako.